Naam, watukufu Waislamu, tukiingia katika hilka ya pili ambapo tumefika sehemu Sheikh baada ya kuzungumzia matatizo ya washirikina na matatizo ya wanga na wachawi, na kwamba jamii ya Kiislamu muda mrefu ilikuwa ikitafuta tiba sehemu hizo. Huu ni msiba wa kwanza. Msiba wa pili anasema intasharat fi baadhi duwal, msiba huu wa pili nao umeenea kwenye nchi nyingi, sehemu mbalimbali za dunia. Wa hiya dhihabi ila alqasawisa wadajjal, nako ni kuenda kutafuta tiba na ponyo kwa makasisi. Kasawisa ni kasisi au tuseme pasta kwa lugha ambayo inafahamika. Wa dajjal, na dajjal inakuja kwa maana yake hiyo hiyo. Anasema ad-dajjalu yutlaqu alayhi, na dajjal inaegemezwa na kasisi pia. Huwa shakhsun, kwa sababu ni mtu ambaye yumarisu, anayejivunia al-ihtiyalu, anayejivunia mapinduzi. Ihtiyal ni vitu vya maajabu maajabu, toponesha viwete, toponesha vipofu, toponesha mabubu, lakini mabubu wale ni kutengeneza, si wa ukweli. Mabubu wa ukweli wapo, lakini hawaponeshi. Viwete wa ukweli wapo, lakini hawatibu. Kwa hivyo ihtiyal ni kutengeneza viwete wa uongo, mabubu wa uongo, vipofu wa uongo, ili wawalete kwenye jamii na kwenye mitandao mbalimbali. Kwa lengo gani? Au khidai, ama wafanye udanganyifu. Ndio kama tunaponesha viwete, mabubu, vipofu, asiye na mtoto, asiye na nini, yote hivi pokea. Hali kama hii likasbi thiqati minan nas, Sheikh anasema ili wabebe thika, kuaminiwa na watu. Vituko vyote wanafanya ili kubeba uaminifu kwa watu, liajli alhusuli ala almal, kwa lengo la kujikusanyia mali, au shahra, ama umaarufu. Hiyo ndio maana dajjal au kasawisa. Kwa hiyo msiba wa pili ni juu ya Waislamu nao kudanganyika na haya, akashindwa kutosheka na kitabu chake, akashindwa kutosheka na Uislamu wake, akaenda kufuata vioja hivi. Sheikh anasema huu msiba mwingine, na bila shaka nyinyi pia mnaujua, mshaona, mshasikia. Huu ni msiba wa pili. Liilaji lmasi wa sihra, ikawa sasa umma unatangatanga mara kwa wachawi ukakuta tiba, ama urudi huku kwenye kudanganywa utafuta tiba. Fayamuruhum alqasawisa billabsi assalib, kisha wakaamrishwa na kuvaa misalaba. Fayafaluna dhalika, wakalifanya jambo hili bitighaa shifai bizamihi, kwa sababu ya kutafuta tiba kwa madai yao. Thumma yaqrauna alaihim taranihim muayyana, kisha wanawasomea maombi yao maalum. Wayutunahum awraqan, kisha wanawapatia na vikaratasi huko kwao. Ama kwetu kuna vichupa vya maji, mara kuna upako, mara kuna vitambaa, ukifanyiwa hivi mwakuwa nyote. Wayutunahum awraqan biha shirkun adhim, wanapewa na zikaratasi ndani yake zimebeba shirki kubwa. Watukufu Waislamu, walakin shaa Allahu alqadir, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu akataka an yamhu hadhihi dhulma binuri wahyin alquran wa sunna. Mwenyezi Mungu akataka kufuta giza hili la ushirikina, kufuta giza hili ambalo kwamba watu waliogelea ndani yake muda mrefu kwa nuru ya wahyi mbili, nuru ya Qur'an na sunna zake Mtume alayhi salatu wassalam. Ikawa leo tunasikia kuna ruqya ashari, unasoma Qur'an, unasoma na dua zifundisha Mtume, Na kwa msaada wake Allah tatimu shifaa biidhnillah, ponyo inatimia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wadhalika, na kisha wakati huo yafuku sihra, uchawi unafunguka na kuondoka. Lakini kwa kina nani? Kwa wale ambao kwamba wanashika imani yao vizuri, kwa wale ambao kwamba watabeba Uislamu wao vizuri, wanasaidika na kupona kupitia Qur'an na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Nikimalizia nukta hii kwa sababu ya wakati na sala imewadia, wadalla al-amru ala dhalika hatta intashara al-ilaj ash-shar'i. Sheikh anasema jambo likabakia kuwa hivyo, ruqya ya kisheria ikaenea, tiba Qur'ani ikaenea mpaka ulimwengu kajaa. Sasa kila kona ukifika utapata tiba Qur'ani ipo. Kila mmoja achague mwenyewe sasa, atatibiwa kisheria ama atabaki bado na mila yake, atatibiwa kisheria ama bado ana imani ya kupelekea huko. Fabadat daulatu sahara, sasa bendera na ulimwengu na serikali ya wachawi na washirikina ikaanguka hapa, ikajulikana hapa kwamba kweli mambo haya hafai. Na leo unapata sasa watu wengi wameanza kugeukia Qur'an, wameanza kugeukia dua za Mtume alayhi salatu wassalam, wameanza kufahamu kwamba kweli kumbe mafuta ya zaituni ni dawa, wameanza kujua kwamba kumbe habatu sauda ni shifa li kulli da. Majambo ambayo kwamba yalikuwa hayafahamiki kwa wengi. Wabarat bidhaatahum, ikafika pahali sasa bidhaa za washirikina zikakosa faida, zikaanguka. Wa aghlaqa kathirun minhum abwabahum, wengi wakafunga milango yao. Wadhahabu yabhathuna an amal akhar yaktatuna minhu, wakatafuta biashara zingine wakafanya huko, wakatafuta biashara zingine, huyu akauza kata shingo, huyu akauza omena, huyu akarudi tena akatafuta mkaa, akaona hii biashara ya tiba imekufa, haina tena market. Faqutia dabiru alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin, ikakatwa mizizi ya watu waliodhulumu kwa muda mrefu, na sifa zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaacha kitu ndani ya Qur'an, na anachotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni kuthibitisha imani ya Uislamu ya hakika, ili ibada ambazo kwamba sisi tunazifanya zikawe na faida siku ya Kiyama na hata kaburini mwetu. Leo Muislamu kuondoka dunia hii kwa kutamka la ilaha illallah ni kazi ngumu, kazi nzito, kumpata mtu anaaga dunia huku anasema la ilaha illallah, vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya imani zimeharibika, kwa sababu vifua vimechafuliwa. Ilikuwa jambo la la ilaha illallah kwenye vifo vya maswahaba ni jambo la msingi na zito, lakini je, kwetu jambo hili lipo? Lipo hili kwamba sasa Muislamu atoe wasia kwa mke wake, atoe wasia kwa wanawe, kisha aseme la ilaha illallah, roho itoke. Imekuwa mtihani. Tubadilikeni Waislamu na tuacheni majambo tuliyozoea. Muislamu hana kazi, anakwenda atafute kazi kwa washirikina. Akishaipata kazi anarudi, nifungie kazi. Alienda akaaguliwa, akaaguliwa ili apate kazi. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upotofu wake kampa kazi, anarudi, mzee fungira kazi, kazi ifungwe, asifutwe. Akifika kazini, bosi wake asinzia, ya macha yeye atawale ofisi. Akishamuona bosi mwenyewe ni muoga na mfanyakazi wake, sikia hapa hiki, yaani mtu aroge mpaka bosi akimwona umuogope.
Vituko bwana, tuacheni habari hizi ikiwa kweli sisi ni waswaliji, tumtakasie Allah dini yake ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah taala, kwa leo tunakomea hapa, dakika moja au mbili, kama kuna swali lolote juu ya tulichozungumza, ikiwa tumepata famin Allah, ni utakasifu wa Allah tabaraka wa taala, na kama kuna pahali tumekosea, famini wa shaitani, itakuwa ni kauli ya makosa kutoka kwangu na shetani kanitelezesha insha Allah. Kwa hiyo kama kuna swali lolote juu ya masala haya, Muislamu anaweza kuuliza kwa dakika moja au mbili, ili kwa ajili ya sala insha Allah. Naam, nafikiri insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kwamba klasi hii iwe imefika na imefahamika na tuwe na maamuzi ya kufanyia kazi yaliyokuwa mazuri tuliyosikia na yale maovu tuliyosikia tuachane nayo. Ikiwa nimekosea ndio kuteleza ulimi, na kama tumeelekeza, Mwenyezi Mungu atulipe kwa kila njia, na atukubalie tauba, na atufungulie biashara zetu, na atutengenezee familia zetu, na atupe afya ili tupate kumwabudu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.